Mzigo unaanza kwa hawa wanandoa wawili hapa. Huyu jamaa anaitwa Ibrahim na huyu manzi anaitwa Joy. Sasa tangu waoane hata mara moja huyu manzi hakuwahi kumpenda mume wake, licha ya kuwa na pesa, nyumba ya kifahari na magari mazuri, lakini bado manzi alitaka talaka yake. Aliamini kwa kuwa Ibrahim ana pesa basi angemsaidia kiuchumi pamoja na familia yake. Lakini licha ya yote hayo hakuwahi hata mara moja kumpenda mumewe, yani hata mara moja. Lakini kabla sijaendelea hapo, naomba usisahau kusubscribe na kushare comment yako na sisi kwa sababu tunajali sana maoni yako. Sasa tunaendelea hapa. Upande wa pili kuna huyu binti hapa ambaye anaitwa Tina. Siku hiyo alitembelewa na rafiki yake anaitwa Elo. Elo alikuwa na hasira sana na Tina sababu alikuwa anamdai pesa fulani hivi kwa muda. Licha ya Tina kuomba sana kumlipa akipokea mshahara, lakini ilikuwa vigumu sana kueleweka kwa Elo. Elo alimwambia asipolipa ataenda nyumbani kwake na kuchukua chochote kile atakachokiona yeye kinamfaa. Kisha Elo akaondoka zake kwa hasira, maana hakutaka kabisa kumuona tena Tina. Tuje kwa upande wa Joy sasa. Akiwa kwake alikuwa ametembelewa na rafiki yake wa karibu mno, yani best friend wake. Yule best friend wake alikuwa anaitwa Kiki. Wakiwa pale wanapiga story, Ibrahim anaingia. Rafiki wa Joy alionyesha kumchangamkia sana na kumsalimia vizuri kabisa Ibrahim, lakini Joy mwenyewe hakuwa kabisa na furaha na mume wake hata kidogo. Ibrahim alipopanda juu tu basi akageuka kuwa kichekesho na kituko, maana Joy na best friend wake waliishia kumsema vibaya na kumcheka. Baadaye Ibra akamuita mkewe akiomba mletee chakula, lakini Manzi alisema akiwa mkavu kabisa kuwa hajapika. Ibra alilalamika sana maana amechoka na ana njaa kali, lakini hakuna kitu chochote ambacho Joy amekifanya. Joy akaishia kusema tu kwamba ana mgeni wa muhimu na hataki usumbufu, kisha akatoka zake nje bila kujali chochote kile. Siku inayofuata tunamuona sharobaro mmoja hivi akiwa yuko live, lakini pale alikuwa pamoja na Joy. Yule jamaa alikuwa anafanya biashara mtandaoni ya kuuza nguo. Joy alikuwa na furaha sana tofauti na akiwa na mume wake. Barobaro alipomaliza pale akamfuata Joy na kuongea naye kwa mahaba mazito. Yaani Joy alikuwa na date na huyu jamaa huku akiwa na Ibra. Kwa hiyo alikuwa anataka tu afanye visa ili mradi tu aachwe na uhuru wake kwa sababu alikuwa hampendi kabisa mume wake. Usiku ni mkubwa sana kwa Ibrahim, lakini Joy ndo anaingia nyumbani. Ibrahim aliuliza, lakini aliishia kuambulia matusi tu baada ya maneno ya busara. Lakini siku inayofuata Joy yuko zake supermarket, mara anakuja Tina. Kumbe wanafahamiana bwana. Walifurahi sana kuonana maana walikuwa ni marafiki wa muda mrefu sana. Tina baada ya salamu alimwambia kuwa anafanya makeup, kwa hiyo wabadilishane namba ili mradi wawasiliane kibiashara zaidi. Turudi nyumbani sasa. Ibrahim akaandaa surprise kwa mkewe akiamini labda atakuwa sawa na watarudi kama ilivyokuwa zamani. Lakini Joy aliishia kumwambia tu unapoteza muda. Ibra alijudge sana kutokana na tabia ya Joy, lakini Joy aliishia kucheka na kumdharau mno. Baadaye kama kawaida yake, kakutana na best friend yake na kumweleza kila kitu. Alitaka ushauri pia maana alikuwa na kiu sana ya kutaka kutalikiwa na mume wake ili awe uhuru na mchepuko wake. Usiku wake akamtembelea Tina na kumweleza kila kitu. Tina aliuliza kama alishawahi kupigwa na mume wake, lakini Joy alijibu kuwa hampendi tu licha ya kuwa katika ndoa kwa takribani miezi 14, lakini hana mapenzi naye kabisa. Tina aliuliza kwa nini? Joy akasema Ibra sio mwanaume anayemtaka yeye na kwamba yeye hafai kuwa naye, yani sio taipu yake. Tina alibaki anashangaa tu. Asubuhi pamekucha, Joy anajipura, anakuja Ibrahim na kumwambia kwamba yuko tayari kwa ajili ya mtoko. Joy alikasirika sana na kuanza kumsema Ibrahim kuwa hapendi kabisa jinsi anavyovaa, yani mavazi yake hayamridhishi kabisa, anavaa kizee, yani ndani yuko na kadeti tu pamoja na vitenge, ila hali kuna wenzio wanavaa jeans na wanapendeza kuliko yeye. Ibrahim alimshangaa sana mke wake. Anaturudisha kwa Tina sasa. Joy aliendelea kumwelezea Tina juu ya mume wake. Alisema kuwa mumewe bado yupo nyuma sana kimavazi na hata kitandawazi pia. Kisa tu hana TikTok, Twitter, YouTube wala Instagram account, ila account anayotumia ni ya Facebook peke yake. Tina alisema sasa hayo yote si bora ungeongea naye tu mwenyewe. Lakini Joy akasema hana chochote cha kumwambia maana hajawahi kumpenda hata mara moja. Kisha akaanza kumweleza aina ya mwanaume ambaye yeye anamtaka, mwanaume mwenye account social media, tattoo na anaisuka, yani ni kama vile alikuwa akimfananisha na mtu fulani hivi. Ile hali ikampa Tina mashaka kuwa Joy anamchiti mume wake, lakini Joy alimuomba Tina akamtege mumewe ili waachane, maana anataka sana talaka yake. Tina alihamaki sana maana aliona Joy anamvunjia heshima kabisa kwa kutaka akalale na mume wake. Pia akauliza kwa nini isingekuwa ofa nzuri kwa best friend wake. Joy alijibu kuwa Ibrahim anamfahamu tayari Kiki, lakini yeye hafahamiki, kwa hiyo inabidi yeye ndo afanye hii kazi. Mzozo ulikuwa mkali sana kwa upande wake mpaka anakuja kufanikiwa kukubali. Baadaye Tina analalamika kwa bosi wake baada ya kupunguziwa mshahara, na bosi wake pia hakuwa tayari kabisa kuongeza mshahara maana vitu vilikuwa vimepanda sana bei. Usiku kampigia Joy na kumuomba msaada wa kifedha, ila Joy alimwambia wataongea kesho asubuhi. Mpango uliopangwa ni kuwa Tina amlaghai Ibrahim na alale naye ili yeye apatiwe talaka. Kweli pamekucha, Joy anamkaribisha Tina kwake, ila Tina aliomba apewe na mshahara wa nyongeza pia, maana alikuwa anamtoa kazini kwa muda wa mwezi mzima.
Joy anamleta Ibrahim na kumtambulisha kwa Tina. Joy alimtambulisha Tina kama mfanyakazi. Ibra alishangaa sana, lakini Joy alimpuuzia na kumpeleka ndani Tina. Ibra aliona kuwa Joy anavuka sana mipaka. Joy alisema amemwajiri mfanyakazi ili aweze kufanya kazi zake za ndani sababu yeye ngozi yake imeharibika. Ibra alikasirika sana na kuondoka zake. Baadaye Joy kamfuata Tina chumbani akiwa amelala na kumkabidhi nguo, kisha akamwambia akaanze kazi rasmi sasa. Tina aliamua kufanya kwa ajili ya pesa, lakini sio kupenda. Kavaa tayari, kabeba fagio, amefika sebleni anaanza kufagia. Ibra akainuka na kuondoka zake. Anakuja Joy na kuuliza kwa nini mume wake amerudi ndani wakati ilibidi awepo hapo na kazi iwe tayari ishaisha. Tina alijibu kwamba alikuwa anafagia. Joy alilalamika sana na kumwapia kuwa hatompa pesa kama hatofanikisha kufanya hii kazi vizuri. Mchana fulani hivi Ibra anarudi kutoka kazini, kafikia jikoni. Huku anakuta kapikiwa chakula pendwa kabisa, tena ni oda ya mke wake. Ibra alitafakari na kuondoka. Tina alibaki kusema tu kijana wa watu maskini hana hatia, ana deserve better. Ibra anaingia ndani akiwa na furaha sana na kumshukuru sana mke wake, lakini anaishia kukerekwa tu. Anashuka chini, Tina kaandaa chakula mezani. Anaketi na kuendelea kula, lakini alianza kwanza na mawazo mengi sana. Baadaye Tina akamwomba Joy abadilishe mawazo na amfundishe mumewe jinsi gani ya kuvaa, yani amfanye mume wake vile ambavyo yeye anataka, lakini sio hivyo ambavyo anamfanyia sasa hivi. Joy alikasirika sana maana hakutaka kuelekezwa chochote kile na Tina, sababu hakuwahi kumpenda mume wake. Jioni Ibra karudi kapumzika sebleni. Tina anafanya mandingo yake sasa, kujibinua, mara kufutafuta meza, kochi, yani tafarani. Anaingia ndani ili kupumzika na mkewe Joy anamwambia yuko period, hivyo asimguseguse. Ibra alilalamika sana maana kila siku Joy ndo anavyomfanyia hivyo, yani kila muda yeye yuko period tu. Ibra akainuka kaenda zake jikoni. Anafika anakutana na Tina anaosha zake vyombo akiwa na nguo fupi zaidi. Ibra akauliza, kwa nini uko macho mpaka sasa hivi? Tina akajibu, nahitaji tu kumaliza kazi zote ili kesho nisiwe na kazi nyingi. Ibra hakuongeza neno, akaondoka zake. Asubuhi Joy anaamka, Ibra anamwambia amkanye mfanyakazi wake juu ya mavazi anayoyavaa ya ajabu mno, kama ikiwezekana amtafutie mavazi mengine kwa sababu yeye ndo anamletea nguo. Usiku Barobaro kaandaa party na marafiki zake. Joy naye pia alikuwepo. Wakiwa pale, Barobaro anatoka na kumfuata besti yake na Joy na kuingia chumbani. Baada ya muda best friend anaaga akidai kwamba amepata dharura. Anakuja Barobaro anajifanya kumuulizia Kiki. Kumbe wao pia walikuwa wanadate, yani wanamchiti Joy kwa pamoja yani. Tuje nyumbani sasa. Tina yuko chumbani kwa kina Ibra anaweka nguo vizuri. Mara Ibra anaingia na kushtushwa na uwepo wake. Ibra alikasirika sana na kumfukuza kwa hasira, maana hataki mazoea ya ajabu chumbani kwake. Baadaye akampigia simu mkewe, ila mkewe alimjibu kwamba hatorudi nyumbani na kumkatia simu. Asubuhi Ibra amekaa zake sebleni, Joy anarudi na kugonga mlango, ila Ibra alibaki kimya. Joy anampigia Tina, ili anataka kusogea tu Ibra akampiga mkwara. Joy akapiga kelele kisha akapanda zake gari na kuondoka. Alipotoka tu Ibra naye akatoka kuanza kumfuatilia. Alipofuatilia akagundua kuwa Joy alienda kwa best friend wake. Jioni karudi, Ibra anauliza, yaani umeamua kulala kwa rafiki yako bila kumwaga mumeo? Joy alimjibu kuwa yeye sio tena mtoto na kwa hiyo asimuendeshe kabisa, atafanya vile anavyotaka yeye. Siku inayofuata Tina anamweka wazi Joy kuwa amechoka kabisa na mwezi umeshaisha, lakini Joy aliahidi kumpa pesa zaidi mwezi unaofuata. Baada ya muda Ibra anashuka kwenda kazini. Tina anamsimamisha kwa sifa nyingi sana na kusifia juu ya vazi lake, kitu ambacho Joy hajawahi kabisa kufanya. Ibra alifarijika sana. Jioni Ibra anatazama zake movie, anakuja Tina. Ibra anamruhusu Tina wakae pamoja na waendelee kutazama movie. Usiku Tina anafanya maigizo kama ameumia hivi, lakini Joy anaishia kumuona kama mjinga hivi maana ameathiriwa sana na movie, kisha kaondoka zake. Tina anaendelea na kazi yake, anakuja Ibra na kumtazama alipoumia, lakini mpango ukafeli. Asubuhi Tina yuko zake jikoni anapika kwa furaha, mara Ibra anakuja na mifuko miwili huku akimwambia kwamba amemletea matunda kwa ajili yake, hivi anapaswa kula maana anameza dawa kali sana. Baadaye Tina akampelekea saladi Ibra, japo Ibra alishangaa sana maana hakuagiza, lakini Tina alimwambia ale tu ili apunguze mawazo aliyokuwa nayo. Usiku Tina kaandaa chakula mezani, anakuja Ibra akiwa na simu yake na mawazo makali sana, maana amtafuta sana mke wake bila mafanikio. Ibra alilalamika sana kwa kuchoshwa na tabia za mke wake. Tina alimwambia kwamba achane naye tu, maana ni mtu mzima, kwa hiyo asiwaze kuhusu yeye. Yale maneno yalimpa faraja sana na kupelekea kushindwa kujizuia. Ibra na Tina wakakisi kwa mara ya kwanza. Ibra anakuja kurudisha fahamu kwamba yeye ni mume wa mtu, anaanza kuomba msamaha kwa Tina na kuondoka zake. Anarudi Joy anapanda juu moja kwa moja. Baadaye Tina akamwelezea Joy kuwa anataka kuondoka na hajali kabisa kuhusu pesa. Joy aliomba amalizie kilichobakia, lakini Tina alikataa kata kata. Joy kwa hasira akatoka zake nje, lakini alisahau simu yake. Tina anatazama ujumbe uliotumwa anagundua kitu. Haraka Joy anarudi na kufuata simu yake, lakini Tina anagundua kwamba Joy anamsaliti mume wake. Asubuhi Tina na mabegi yake anaondoka zake, lakini Ibra anainuka na kumwomba msamaha akidhani yeye ndiyo chanzo.
Pale pale Tina anamkata kauli kwa kukiri kwamba yeye ndo amezama penzini na wala hajutii chochote kile alichokifanya. Kisha wakisi tena. Anakuja Joy anakuta lile tukio. Akaona hapo hapo ndo pa kuanzia visa sasa. Lakini Tina anamkata kauli pale pale kwa kuweka wazi ukweli wote wa Joy hadharani. Ibra alishangaa sana maana hakuamini kama mke wake angemfanyia hivyo. Lakini mwishowe akakiri kuwa hakuwahi kumpenda hata mara moja, na ndiyo maana alikuwa anafanya yote hayo ili mradi tu kuweza kuachana naye. Hivyo hajutii hata kidogo na anataka talaka yake. Ibrahim kwa hasira akaomba Joy aondoke nyumbani kwake, lakini pia alikasirishwa sana na Tina maana walimuumiza sana moyo wake, hivyo akamfukuza pia. Ibra aliumia kupita kiasi na hakuamini kabisa. Upande wa pili, Joy rafiki yake pamoja na Barobaro wakiwa wanasherehekea kupongezana kuhusu swala zima la talaka. Barobaro akamwambia anafurahi sana kuwa naye na ataweka wazi video zao pamoja kwa followers wao ili mradi waweze kujua kwamba sasa hivi wako kwenye mahusiano mazito. Baada ya Joy kuinuka tu, Keke na Barobaro wakaanza kujiweka karibu, japokuwa Keke alikuwa na hofu sana kuwa watakuja kukamatwa siku moja. Baada ya wiki moja, Tina akaenda zake kwa Ibra na kuomba msamaha, lakini licha ya kwamba alituma ujumbe mwingi sana na msamaha mwingi sana, lakini bado ilikuwa ngumu kusamehewa. Ibra akabaki mpweke mno, huku akiwa anamkumbuka sana Tina. Baadaye Ibra mwenyewe akampigia simu Tina na kumwomba msamaha, huku akihitaji muda wa kuonana ili mradi aweze kuongea mambo mengi kabisa na kuwa na uhakika na mtu ambaye anampenda. Upande wa pili, huku Joy anashuhudia fumanizi la mwaka, yaani hakuamini kabisa kama rafiki yake angemgeuka tena na mpenzi wake. Barobaro naye akatia neno kwa kutetea kwamba hakukuwa na chochote kile ambacho kiliweza kutokea baina yao, lakini Joy alimwingilia kimaongezi na kumfokea. Kwa hasira Barobaro akampiga kibao na kumkanya asimzoee na asimtukane siku nyingine na asirudie tena vile, kwa sababu yeye hafanani kabisa na mume wake aliyopita. Keke alibaki anaongea peke yake maana hakuwa na cha kusema mbele ya Joy. Joy alibaki anajutia ndani kwa ndani maana kile ambacho alikifanya kimemgeuka yeye mwenyewe. Tuje kwa Ibra sasa. Akiwa maeneo fulani hivi anakuja Tina na kuongea mambo mengi sana. Ibra na Tina wanakubaliana kuingia kwenye mahusiano rasmi na kuanza upya maisha yao. Na huu ndio mwisho wa ubaya unavyogeuka kuwa aibu siku zote. Ulikuwa nami from Danny Movie Recap. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment pamoja na kulike for more. It is Miss Recap. Welcome again.